Mwenzangu Farid, tumefurahi na tunawahakikishia hii ndo safari imeanza. Vingi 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 vizuri tutavileta kwenu. Kwa hiyo ambacho tunahitaji zaidi ni nyinyi marafiki zetu wanahabari, kwa sababu bila nyinyi hata ili tamasha lisingefana kama hivi ambavyo mnadhani. Sisi tumeweka juhudi zetu, tumefanya kile kitu ambacho sisi tunaweza, lakini na nyinyi mmekifanya kwa ukubwa ule ule ambao sisi tulikuwa tunautaka. Kwa hiyo tupongezane, tupeane hongera wote, sio mimi, sio Fidi na sio mtu mwingine, wote ni sisi wote. Yes.
Kwako inaacha alama gani Madee, kama kwa sababu hii ni show kubwa ambayo inaacha historia kubwa kabisa na legacy kubwa kwa vizazi na vizazi?
Nafikiri kila mtu anatamani kuweka kitu ambacho kinakuwa bora ili vizazi na vizazi vinavyokuja vinakuwa vinajifunza au vinaangalia au vinasikiliza kile kitu ambacho kilipita. Kwa hiyo kama watu wamekipenda na wamekiona ni bora, sisi hatuna budi ya kufurahia huo upendo wao ambao wameuonyesha. Kuacha alama ndo nadhani kila mwanadamu anatamani, lakini aache alama ambayo njema, ili watu wengine iwe kwao kama elimu, wajifunze kupitia ile.
Miaka 30 ni historia kubwa sana, na kwa upande wangu natamani kufahamu uthubutu ulikuwa vipi, ni kiasi gani au kwa namna gani ungeweza kufikiria hili jambo litaweza kuwagusa mashabiki wenu mliowahudumia kwa miaka 30? Burudani ambayo mlifikiria mtaitoa itakidhi ile haja au kile kitu ambacho mashabiki wamekiishi kwa miaka 30.
Siku hizi dunia mwanangu haitaki sana kufikiria sana, haitaki watu sana wenye akili, inataka watu ambao wanafanya, wana uthubutu. Ndio iko kitu ambacho sisi hapa na mwanangu Fidi kilitukuta. Tulikatishwa tamaa na baadhi ya marafiki ambao wao walikuwa wanaamini yale ambayo yanasemwa kwamba hawa machizi wameisha, muda wao umepita. Usikubali kuamini neno kama hilo kwamba mwanadamu anapumua afu muda wake umekwisha. Hiyo ni kitu mbaya sana, na nadhani hiyo imekuja kuthibitika hii leo humu ndani. Mmeona umati wote huu umewafuata hao kina Juma Nature, imewafuata hao kina Inspector Harun, kina Fandesele ambao siku zote wanasema kwamba wao muda wao umepita, lakini hii leo umeona wanaosema muda wao umepita ndio wameinyamazisha Tanzania nzima. Macho yao yote yako hapa. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia, kitu cha kufurahisha. Yeah.
Hongera sana Madee, ni wazo zuri kubwa na tumeona jinsi ambavyo mwitikio umekuwa mkubwa. Hii itakuwa na mwendelezo au kuna kitu gani ambacho umekiona? Kwa sababu
Nafikiri ili swali lako hili linamalizwa na Fid Q. Fid Q ndo na ratiba nzima ya shughuli yote itakavyokuwa inaanza, inaenda, inaisha.
Kabla tujafika huko, nilikuwa nahitaji kuweza kujua tumefanikiwa katika upande wa kuweza kuhakikisha kwamba wasanii wanapata mapato yao kwa kupitia shows. Kilio kikubwa cha wasanii wa zamani ni kuhusiana na issue nzima ya mapato kwenye upande wa digital.
Yeah.
Je, tumewekeza kwenye upande wa matamasha. Step ambayo inafuata na ni ipi katika issue nzima ya kuweza kuweka nguvu sisi kama sisi wana industry katika kuhakikisha ma legend wetu wanapata chochote kitu katika platforms?
Bahati nzuri sasa hivi shirikisho la muziki Tanzania, katibu wake mkuu ni Bwana Farid Kubanda ambaye na yeye ni mmoja wa wahanga wa hicho ulichokisema. Kwa hiyo nafikiri kinaenda kutatuliwa. Waziri ambaye anaendesha hii dhamana ya huu mziki wetu au hichi tunachokifanya, na yeye ni mwanamuziki ambaye naye ni muhanga wa hicho ambacho umekisema. Kwa hiyo kinaenda kutatuliwa. Kwa hiyo serikali yetu sikivu imeona namna gani itaweza kutusaidia sisi, sio kwa mabavu, imetuwekea watu wetu ambao tutakuwa tunaweza kuongea nao lugha moja. Kwa hiyo baada ya miaka kadhaa hili swali lako halitokuwepo tena, kwa sababu tayari litakuwa linafanyiwa kazi na watu ambao wanauelewa wa kile ambacho wanaenda kufanya. Zamani tulikuwa tunawekewa watu ambao hawajui moja wala mbili. Unaenda ofisi yako ambao ndio shughuli yako, hawakujui wewe ni nani. Sasa hivi mimi naweza nikaenda kwenye shirikisho langu namkuta katibu mkuu wangu Fid Q. Naenda wizarani pale namkuta waziri wangu Mwana FA. Wewe unadhani kuna nini? Yes.
Hii imekupa nguvu kiasi gani? Kwa show ya kwanza tu inaonekana umati wa watu na watu wanaonekana wana kiu sana. Kuna watu wamekosa mpaka ticket, wamekuja kuomba ticket ziuzwe hata kwa bei juu, mradi waingie hapa. Wewe inakupa nguvu kiasi gani?
Inatupa faraja kwa sababu hawa machizi mnaowaona humo ndani ni wale ambao walishakata tamaa, na pia ukiacha kukata tamaa, pia walishakatishwaga tamaa, na mimi ni muhanga wa hao watu.